Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi na mimi kuchangia katika bajeti ya ofisi ya Waziri Mkuu. Na awali nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nampongeza sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kazi nzuri anayofanya ya kumsaidia Mheshimiwa Rais. Anampongeza pia Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri inayoendelea kufanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, mjadala mkubwa kuhusu kupanda kwa bei za bidhaa mbalimbali ambao pia Mheshimiwa Waziri Mkuu mwenyewe naye amejielekeza kwenye ukurasa wa 16. Ningependa kwanza niwapongeze Mheshimiwa mawaziri, Waziri wa Fedha na Waziri wa Viwanda na Biashara na Uwekezaji kwa taarifa waliotoa jana, ufafanuzi mzuri, na nishauri taarifa ile tungepewa wabunge wote, lakini pia ingewasilisha kwenye mamlaka mbalimbali za kiserikali kwa sababu imeainisha hatua mbalimbali za muda mfupi, muda mrefu na muda wa kati. Lakini pamoja na matumaini ambayo Mheshimiwa Waziri wa Fedha ametupa namna gani kuelekea bajeti ya 22/23 serikali itafanya nini katika kushusha bei za bidhaa mbalimbali. Lakini kwenye hii bidhaa ya mafuta nilikuwa naomba nitoe ushauri kwa serikali. Tuliona jitihada za Mheshimiwa Rais mwezi wa 10 tarehe 5 alifuta zile tozo za taasisi na kiasi cha bilioni 102 ziliondolewa, lakini unafuu haukupatikana. Kwa hiyo nishauri serikali kwa mwenendo walioonyesha kwenye bei hii za mafuta wakati kabla ya uviko, wakati wa uviko na baada ya vita hii, inaonyesha bei inaendelea kuongezeka. Niombe serikali itakapokuja kwenye bajeti ile kuu iangalie utaratibu wa kutoa subsidy kwenye bidhaa hii ya mafuta kama ambavyo ilivyofanya nchi za jirani Afrika Mashariki, ifanye tathmini, tafiti na tambua hatulingani kwa hali zetu za kiuchumi, lakini pengine inaweza ikaendelea kusaidia. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, sambamba na hilo kwamba pamoja na hatua zingine ambazo zitachukuliwa, ni kuombe Mheshimiwa Waziri wa Fedha maoni mbalimbali ya wadau wa sekta binafsi uyatilie maanani ili kusaidia kupungua kwa bei hizi, kwa sababu kweli hali ni tete katika maeneo yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wangu wa pili pia utajielekeza. Jana ili kuna maoni yalitolewa hapa kwamba taifa letu ili halina maono na marais wetu kila mmoja akiingia anafanya kwa kadiri anavyoona inafaa. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nataka nijielekeze kwamba taifa letu hili maono yake yanatokana na dira ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2025, na dira hii iliandaliwa mwaka 2000 na utekelezaji wa dira hii ya maendeleo ya taifa ulipangiwa mkakati wa miaka 15. Kila baada ya miaka 5 unaandaliwa mpango wa maendeleo ya kitaifa, ambapo kwa ilani zetu za Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kiko madarakani, inatohoa ilani zake kupitia mipango mbalimbali kwa mujibu wa dira ya maendeleo ya taifa. Na kwa kutokana na hali hiyo, moja ya kipaumbele kwenye dira ya maendeleo ya taifa ilikuwa ni kuwepo kwa jamii inayoelimika. Kwa hiyo nataka nitoe mfano hapa kwa kipindi cha Rais marehemu Benjamin Mkapa, aliboresha elimu kwa elimu msingi na sekondari kupitia MEM na MES. Kipindi cha rais wa awamu ya 4, ujenzi wa shule za sekondari kila kata ni maono. Kipindi cha rais wa awamu ya 5, kutoa elimu bure ni maono. Kipindi cha rais wa awamu ya 6, kuwezesha kupatikana kwa madarasa zaidi ya 15,000 na miundo mbinu mbalimbali, ujenzi wa maabara naye ni maono ambayo yameanza kutolewa kwenye dira ya maendeleo ya taifa. Lakini kana kwamba haitoshi, ujenzi wa SGR, wazo au mikakati ilianza tangu awamu ya 3, awamu ya 4, lakini awamu ya 5 utekelezaji wake ulianza, na awamu ya 6 hii Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan anaendelea kutekeleza, nayo ni maono. Lakini kana kwamba haitoshi, ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, wazo lilianza tangu wakati wa Mwalimu Nyerere, lakini hata awamu ya 4 pia ilikuja na mkakati, na ndio maana mwaka 2012 Rubada iliingia mkataba na kampuni ya Odebrecht ya Brazil, lakini hatimaye awamu ya 5 chini ya uongozi wa hayati Dr. John Pombe Magufuli mradi huu ulitekelezwa, na sasa hivi chini ya uongozi wa Rais Samia mradi huu unaendelea kutekelezwa vizuri. Lakini hata ukiangalia ujenzi wa miundombinu mingine, kwa mfano mwendo kasi Dar es Salaam ni utekelezaji wa awamu mbalimbali.
Kwa hiyo kuliaminisha taifa kwamba hatukuwa na mpango wowote au hatuna maono, mimi nadhani si sawa sawa. Lakini ni umefika wakati pengine kama taifa kutazama sasa, kama ushauri ulivyotolewa, maono ya zaidi baada ya miaka 50 na miaka 100. Lakini tunavyolinganisha lazima tuangalie uchumi wa nchi zetu na tuwatie moyo viongozi wetu walioongoza nchi hii kwamba kila mmoja ameongoza, amefanikisha. Lakini ukiangalia kwenye sekta ya afya pia tulikuwa na maono ya ujenzi wa zahanati kila kijiji, maono ya ujenzi wa vituo vya afya kila kata, lakini tumeona utekelezaji wake. Tumeona enzi ya awamu ya 4, uboreshaji wa hospitali ya Muhimbili, ujenzi wa hospitali ya Mloganzila, uanzishaji wa kitengo cha moyo. Awamu ya 5 imejenga zaidi ya vituo vya afya 300, ujenzi wa hospitali mpya za wilaya. Awamu ya 6 nayo imejenga vituo 233 kwa muda mfupi, imejenga hospitali za wilaya 28 mpya, inamalizia hospitali za wilaya 66. Kwa hiyo serikali zote kwa kuwa zimeongozwa na Chama cha Mapinduzi na ilani hii ya mwaka 2020-2025 imejielekeza ukurasa wa 8, itazisimamia serikali zake sasa kuandaa dira nyingine ya taifa kuelekea 2050. Kwa hiyo naomba kwa kweli ieleweke, nchi yetu ina maono, marais mbalimbali wametekeleza wajibu wao na tunavyoendelea, lakini inawezekana sasa kwa mazingira ya dunia inavyokwenda kuja na dira nyingine ya taifa kuelekea 2050 au kuelekea 2100. Lakini awamu zote hizi tumeona licha ya changamoto zilizopo zinaendelea zifanyiwe kazi, lakini serikali inapoendelea kutekeleza ilani hii sasa ya 2025 tunaomba ijielekeze kupunguza mfumuko wa bei. Lakini nipongeze sana Wizara ya Kilimo, naamini nayo itatoa input nyingi katika kuwezesha bei ya bidhaa inapungua. Tumeona maono ya Mheshimiwa Rais ya kuanzisha mfuko wa mazao, lakini pia ahadi hii ya kutoa subsidy kwenye masuala ya mbolea. Lakini tunaishukuru sana, mimi kama natoka mkoa wa Pwani, namna ambavyo tumepata viatilifu vya zao la korosho. Naomba kuunga mkono hoja na ipongeza serikali iendelee kutekeleza ilani yetu kama ambavyo ilivyokuwa katika serikali zilizopita. Asante sana.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.